Hakika Mbeya leo inapendeza sana. Ndugu mgombea urais baba yetu Tata Magufuli, ndugu makamu wetu mwenyekiti wa CCM Bara mzee wetu Mangula, meza kuu yote itifaki kuzingatiwa. Wana Mbeya mgonile, ndaga mwisile. Niliyesimama mbele yenu naitwa Atupele Fred Mwakibete, ni mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Busokelo. Wana Mbeya, hakika leo mmetia fora, ni siku ya historia kwa mkoa wa Mbeya. Hongereni sana wana Mbeya. Tuko hapa leo kuomba kura kwenu wana Mbeya. Na kabla hatujaomba kura, Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya yaliyo mengi sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi nimekuwa mwakilishi wa jimbo la Busokelo kwa miaka 5. Ni shahidi namba 1 kwa wananchi wa Busokelo na mkoa mzima wa Mbeya. Jambo la kwanza katika elimu, sisi Busokelo hatukuwa na shule za watoto wenye vipaji maalum. Sasa hivi tumejenga shule ya watoto wa kiume na watoto wa kike zinaitwa Busokelo Girls, Busokelo Boys kwa zaidi ya bilioni 1.5. Lakini jambo la pili katika elimu, tumeshuhudia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kutoa elimu bure, na elimu hii bure ni kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha 4. Na leo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kutoa elimu bure tena kwa miaka 5. Tafsiri yake ni kwamba kama wewe mzazi ulikuwa unampeleka mtoto kwenye shule ya private ya milioni 2 akiwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, maana yake inakuwa ni milioni 8. Hiyo milioni 8 inalipwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumpe kura nyingi sana Mheshimiwa Magufuli. Magufuli oye! Ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri, chuo kikuu mikopo inatolewa vizuri. Lakini jambo lingine katika jimbo langu la Busokelo, ametujengea barabara kutoka Katumba, Ruangwa, Mbambo, Tukuyu yenye kilomita 82. Ameanza na kilomita 10 kwa thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 119 laki 4 85 845 imekamilika. Na mwaka jana mwezi wa 4 alipokuja kututembelea aliahidi kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia Ruangwa, Mbambo mpaka Tukuyu yenye kilomita 17 na ina thamani ya bilioni 30. Mkandarasi upo kazini, anajenga usiku na mchana. Mbeya oye! Zaidi ya yote, daraja la Mbaka lenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 400 linaendelea kujengwa nalo hivi ninavyozungumza, ndani ya mwaka huu linakamilika. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Miradi ya barabara za TARURA zaidi ya bilioni 9.5 imetolewa Busokelo kwa kipindi cha miaka 5. CCM oye! Tuna daraja la mfano mkoa wa Mbeya lipo Busokelo kijiji cha Ikubo, limegharimu zaidi ya bilioni 2.2. Ukija katika sekta ya afya Busokelo tumejenga vituo 8. Kati ya vituo 8, vituo vitatu tumepata fedha ya serikali ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 700. CCM oye! Tumejenga Isange milioni 500, Rais Magufuli ametoa fedha pamoja na vifaa tiba milioni 200, jumla milioni 700. Mpata milioni 500, Ntaba milioni 400, pamoja na vifaa tiba inakuwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 700. CCM oye! Zaidi ya yote tumejengea hospitali ya mfano ipo Ruangwa pale yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Tunyoshe mikono tukaompa kura Mheshimiwa Magufuli ili aendelee kutenda miujiza katika nchi yetu ya Tanzania. Hii Mbeya hakika inapendeza. CCM oye! Ndugu zangu wana Mbeya, mwaka 2015 tulifanya tulivyofanya, lakini safari hii tunataka tumthibitishe rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa asilimia zaidi ya 95 katika mkoa wetu wa Mbeya.
CCM oye! Na hakika inawezekana, maana kwa miujiza aliyofanya haijapata kutokea. Mimi nimekuwa nikitembea mataifa tofauti, lakini Tanzania heshima tunaopewa ni heshima kiwango cha juu, haijapata kutokea kwa sababu ya Rais Magufuli.
Ujenzi wake cha Makongorosi pamoja na Kambikatoto vitakwenda kukamilika. CCM oye! Na kwenye ilani ya mwaka 2025 Dr. John Pombe Magufuli imeelekeza ujenzi wa kiwango cha lami kuanzia Makongorosi mpaka Rungwa. Nani kama Magufuli? Ndio maana tuko mbele yenu kuja kuwaombeni mtupe ridhaa tumchague Dr. John Pombe Magufuli kwa nafasi ya urais, kwa nafasi ya ubunge wilaya ya Chunya mnichague Masache Kasaka niweze kuwatumikia na madiwani wote wa wilaya ya Chunya. CCM oye! Asanteni sana.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Tumepata zaidi ya bilioni 31, na hii ni kwenye eneo la elimu ya msingi, lakini pia elimu ya sekondari. Fedha hizi ni nyingi. Kwenye shule za msingi peke yake, elimu bure ambayo sisi tunaita elimu bure, kimsingi malipo yameshalipwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwenye elimu ya msingi zaidi ya bilioni 3 zimelipia elimu ili watoto wetu wakasome bila malipo. Tunaposema CCM tuna hoja, wao wanavioja, hoja tunazo, kazi zimeshafanywa nyingi sana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kura zetu tutampa. Kwenye eneo la sekondari zaidi ya bilioni 13 zimeingia hapo, zikiwemo humo ambazo zinawasaidia watoto wetu ambao ilikuwa walipe zaidi ya milioni 2 kila mtoto, sasa wanasoma bila kulipa fedha hizo, na hilo limeongeza watoto wengi sana kwenda shuleni. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunayo ahadi kwake, tutampa kura zetu zote wana Mbeya mjini. CCM oye! Kwenye eneo la elimu halijaisha, mmeona vipeperushi hapa mbalimbali. Kwenye elimu ya juu pia amefanya mambo makubwa. Chuo chetu cha Mzumbe kimepata zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya miundombinu, lakini pia chuo chetu cha MUST na chenyewe kimepata fedha zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya miundombinu. Tutamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu kwenye eneo la elimu ametutendea haki wana Mbeya mjini. Lakini niseme kwenye hili eneo la elimu, nyinyi mmenisikia takwimu ninazozisema kuhusu tu hapa Mbeya mjini. Tutawapuuza watu wote wanaosema Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake inaangalia maendeleo ya vitu. Watoto wanaosoma bure ni watoto wetu, mabinti wanaosoma bure ni mabinti zetu, vijana wanaosoma bure ni vijana wetu. Hawa wanaposoma sio maendeleo ya vitu, ni maendeleo ya watu. CCM oye! Sasa niingie kwenye eneo lingine. Kwenye eneo la afya pia Mbeya mjini tumepata fedha nyingi. Tumepata fedha bilioni 1.3 kwa ajili ya vituo vyetu vya afya. Kituo chetu cha afya Nzovwe kimepata milioni 700 na kituo chetu cha Iyunga milioni 500. Tunamshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunayo sababu, tunazo hoja kwa nini tutampa kura zote. Hospitali yetu ya Igawilo itakuwa hospitali ya wilaya. Kilikuwa ni kituo cha afya, mpaka sasa kimeshapata zaidi ya milioni 500 ili kuboresha miundombinu iwe hospitali ya wilaya Mbeya mjini. Tutamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hospitali yetu ya mkoa imeshapata zaidi ya bilioni 3.7 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu. Mbeya mjini tutamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hospitali yetu ya mkoa imepata, pamoja na hizo ambazo imepata zaidi ya bilioni 3.7, yako mambo makubwa yanayoendelea pale, majengo yanaendelea kujengwa. Pamoja na kumshukuru, shukrani zetu tutampa kura nyingi Dr. Magufuli.
Kiacha eneo hilo, hospitali yetu ya kanda, jengo la radiolojia limekamilika na vifaa vyote tiba viko pale. Sisi wana Mbeya tutamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, nimetaja hayo kwa mifano kwenye eneo la afya. Ni wazi tunapozungumzia afya hatuzungumzi vitu. Tukizungumza maboresho kwenye eneo la afya tunazungumzia afya zetu sisi, afya za ndugu zetu, afya za waume zetu, wake zetu, bibi zetu, babu zetu, watoto zetu. Hatuwezi kusema Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya maendeleo ya vitu, anasahau watu. Tutawapuuza wote wanaoleta siasa za kututenganisha sisi na rais wetu ambaye ni mchapa kazi, na sisi kazi zake tumeziona, na hawa watu walio mbele yangu wanasema watampa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Niende kwenye eneo la miundombinu. Hapa Mbeya mjini peke yake zaidi ya bilioni 31 zimetumika kuboresha miundombinu ikiwemo barabara za lami kilomita 79. Kazi kubwa iliyofanyika sisi tunaiheshimu, na kwa heshima hiyo tutampa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kura za kishindo na za heshima. Na sasa niseme kwenye ile eneo la miundombinu, tunaangalia pia kwenye eneo letu la airport, maboresho yamefanywa makubwa, zaidi ya bilioni 20 zimeingia pale. Unawasikia watu mahali eti kuendeleza airport ni kuendeleza vitu. Mimi nashangaa kwa nini, na wana Mbeya pia wanashangaa. Ndio maana leo wako hapa kumsikiliza Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wao wametoka watokako kuja kutudanganya wana Mbeya, wamekuja na ndege. Pamoja na kuja na ndege wakapita kwenye barabara alizotengeneza Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wanakuja wakitueleza eti ni maendeleo ya vitu. Hatukubali, tutawapuuza wote wanaoleta uzushi. Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi kwenye maeneo yote, ikiwa ni pamoja na miundombinu ambayo ni kipimo cha maendeleo ya mahali popote. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ni dhahiri kwamba tunaposema tunao utayari wa kuifanya Mbeya ya kijani, mambo makubwa tumeshayaona, na hata yale tunayoyatarajia ya barabara zetu, miundombinu yetu kwenye kila eneo, kwa sababu tumeshaziona kazi kubwa, na hayo pia yatafanyika. Nimetaja hapa maeneo mengi, lakini tunao miradi mikubwa ambayo nayo itafanyika tukimpa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nitaje mradi mmoja tu wa maji kutoka Kiwira mpaka hapa Mbeya mjini, bilioni 70. Tunaweza kufanya huo mradi tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kuja mbele yenu wana Mbeya kuwaomba yale ambayo umeahidi. Nione mikono ya wale watakaompa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niwaombe kwa unyenyekevu, kwa mikono hiyo mlioiweka juu, naamini sisi sote tutayaishi yale ambayo tumeyanyoshea mikono. Lakini pia nije kwenu niombe kura kwa ajili yangu mwenyewe. Wangapi watampigia kura Tulia? Asanteni sana wana Mbeya. Lakini pia wako madiwani wenzangu pale, wangapi watawapigia kura madiwani wa CCM? Ninawashukuru sana sana, asanteni kwa kunisikiliza.